Kuongea kwako, kuzungumza kwako, macho yako, ulivyo, akili yako, maamuzi yako, staha zako zimetengenezwa mbinguni. Uko mzigo umeshuka kama mzigo unaojitegemea. Maombi unayoomba yana sharpen, hebu sema yana sharpen, yananoa kile ulichokuja nacho. Usipoomba unakuwa nacho lakini butu. Mwambie mwenzako noa, noa. Yananoa. Yananoa ulichokuja nacho. Mimi nahubiria watu wengi.
Ndio, ndio.
Ukinipa mmoja nitahubiri vile vile kama nahubiri 100,000. Ndivyo nilivyotengenezwa.
Sawa sawa.
Siogopi sura ya mtu, mtu yeyote. Ukiingia kwenye 18 zangu nawaka. Nawaka. Ijulikane na watu wote. Ijulikane na watu wote kwamba ukiingia kwenye 18 unawaka. Bila kujali umevaaje, una sura gani, umesomaje, unawaka.
Unawaka moto.
Unapata mikwaju mpaka dunia nzima itasema wanaopigwa mjini wanatofautiana kabisa kabisa na waliopigwa na mtu huyu. Tofauti. So mbinguni wanaangalia tumpeleke nani?
Nani nani?
Wanasema tumpeleke yule akafanye gani?
Ehe. Yule.
Kuna majukumu uliopewa.
Ndio.
Kuna watu wameshehenezwa. Unapotoka mbinguni umeshehenezwa mambo ya kufanya. Ukitoka mbinguni umeshehenezwa na vita yako hapa inakuwa nayo imeshehenezwa.
Ah, sawa.
Ndio. Kwa hiyo vita ya mtu, alichobeba mtu ndicho kinamletea vita.
Ah, eh.
Ulichobeba. Ndio maana watu wengine wanajiuliza, mbona mimi? Mbona mimi? Ulichobeba. Ulipotoka mbinguni umebebeshwa kitu. Ulichobeba hasa ndio sababu ya vita yako. Hawezi kuikana, kama ambavyo pundamilia hawezi kukana mistari yake. Kama ambavyo chui hawezi kukana madoa madoa yake. Siwezi kukana nilichobeba. Nilichobeba ndio nimebeba. Alichobeba Mwakipesile amebeba. Alichobeba mtumishi wa Mungu hapa amebeba. Ulichobeba wewe umebeba. Na ndio hasa chanzo cha vita. Unapokuwa unatoka mbinguni, Yesu anapelekwa hekaluni. Halafu Simeoni anasema mtoto huyu amewekwa kwa ajili ya kuanguka na kuinuka kwa wengi walio katika Israeli. Yaani watakavyomtendea kuna wengine po, watakavyomtendea kuna wengine hi, ndio jukumu lake. Sikiliza vizuri, sikiliza vizuri. Nataka kumaliza sasa. Wanaangalia kwenye ulimwengu wa rohoni wampeleke nani kwa sasa hivi ambaye ni wa mbinguni, kwa sababu tuko duniani na agenda ya mbinguni. We are here on the earth with the heavenly agenda.
Yes.
Agenda ya duniani ya mbinguni sio kununua magari, sio kununua helikopta. Tunanunua helikopta kutimiza agenda ya mbinguni. Tunanunua magari kutimiza agenda ya mbinguni. Chochote ulichonacho kisichosaidia kutimiza agenda ya mbinguni hakina maana. Hakina maana. Chochote ulichonacho, iwe kazi, iwe profession, iwe gari, iwe fedha, kama haisaidii kutimiza agenda ya kimbinguni, basi hicho kitu ni laana kwako. Hakikusaidii. Whatever you have, whether strength, whether education, whether power, whether prosperity, whether house, whether car, whether whatever, if it does not help you to fulfill the heavenly agenda, is a loss. Is a loss.
Yes.
Ni loss. Mimi, I live for him and for him alone. Popote pale nilipo, yeye yupo. Yeye yupo pale. Kama nikiwa hapa, yeye yupo hapa. Sasa mbinguni wanaangalia tumpeleke huyu na huyu na huyu na huyu, alafu wanakujaza lile kusudi la kutimiza duniani. Kuna wengine ulipotoka mbinguni umejazwa kusudi la kuja kuzuia kitu fulani hapa mbinguni, hapa duniani. Umejazwa kusudi, yani hata kama ukikana na hata kama ukitaka ufe, ufe. Unaweza kuchukua dawa ukanywa. Mimi nimemwona mtu mmoja anaitwa Anaitwa Chilalile. Alikunywa Panado 150. Anataka afya, akalala kwenye kichaka, akasema Baba Mungu, akaomba, ameokoka. Akaomba, akalala, akanywa Panado afa akalala. Baadaye akaamka. Yaani akapata usingizi tu. Anawashawishi watu, jamani, Panado zilikuwa 150, wanamwambia wewe unazuga. Panado 150 hazibakizi. Yeye ameona amelala tu. Aliposinzia akajua ndio amekufa. Alichoka na huduma. Kuja kuamka yupo. Sisemi wewe unywe. Na kuonyesha ambavyo Mungu akitaka kusudi lake litimie, ardhi itakusaidia, anga itakusaidia, hewa itakusaidia, wadudu wote watasimama na wewe ili upenye. Ndege na wanyama na hewa na joto na baridi, kila kitu. Maji yatakusaidia upenye. Yaani kila kilichoumbwa na Bwana hakitakubali kukupokea kabla ya wakati wake. Kwa hata kama ukitamani kufa, hufi. Utakufa siku zikifika.